Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayosema Bashiru Ally sasa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi yaani CCM kwa mara nyingine. Je, habari hizi zimekaaje? Ungana nami moja kwa moja kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili tuweze kupata undani wa habari hii. Mtazamaji wangu, mwanzo wa yote napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuzipata taarifa zote kwa muda muafaka. Mtazamaji wangu, muda huu tunayo habari kubwa hii nzito na nyeti sana kutokea ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu Bashiru Ally kuwa katibu mkuu kwa mara nyingine tena ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unafahamu ya kwamba kwa sasa ni kwa takriban miezi mitatu tangu Chama cha Mapinduzi kikae bila katibu mkuu, ambapo ni baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo kutangaza kujiuzuru na akawa amejiuzuru na amejiengua katika nafasi hiyo ya ukatibu mkuu, ambapo Daniel Chongolo alijiondoa katika nafasi hiyo ikiwa ni Novemba, yaani mwezi wa 11 mwaka 2023 mpaka hivi sasa mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 tunapata kuona ya kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimekaa bila katibu mkuu mpaka mwezi huu wa kwanza tunapata kuona taarifa hizi za Bashiru Ally kuwa katibu mkuu tena kwa mara nyingine ndani ya chama hicho cha Mapinduzi, ambacho kupitia chama hicho ndicho kinachounda serikali inayotawala nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mtazamaji wangu, usitoke, kaa hapo hapo kwenye skrini yako ili uweze kupata kiini cha habari hii na uweze kuelewa ni nini ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Bashiru Ally kuwa katibu mkuu kwa mara nyingine tena ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo unafahamu ya kwamba Bashiru Ally ni kada wa Chama cha Mapinduzi ama ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi yaani CCM. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa kiini cha habari hii, hebu tupate kuangazia kwa haraka haraka CV ya Bwana Bashiru Ally Kakurwa tangu alipoanza kuingia katika nafasi za kiutendaji ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nafasi za kiutendaji katika nchi yetu pendwa hii ya Tanzania. CV ya Bwana Bashiru Ally ipo kama ifuatavyo. Bashiru Ally Kakurwa alizaliwa wilaya ya Bukoba vijijini tarehe 1 Januari mwaka 1968. Ni mwanasiasa nchini Tanzania. Alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2018. Kabla ya kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Bashiru alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2021 aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa katibu mkuu kiongozi, lakini tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka 2021 aliteuliwa na rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wangu, enzi za hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, enzi Bashiru Ally akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi walimpenda sana na walipenda utendaji wake uliotukuka. Na hata hivi sasa bado wananchi wanampenda na wanapenda falsafa zake, wanapenda jinsi ambavyo yeye hufanya kazi na kutoa matamko, wanapenda jinsi ambavyo yeye huchangia hoja katika vitu fulani fulani muhimu sana kuhusiana na mustakabali mzima wa taifa letu la Tanzania. Watu wanapenda jinsi ambavyo Bashiru Ally alivyo hutumia akili kubwa sana katika kutafakari kuhusiana na mambo kadha wa kadha katika nchi yetu nzuri kabisa ya Tanzania.
Sasa kiini cha habari hii kipo kama ifuatavyo. Baada ya mimi kuwa nimekupitisha katika sehemu zote CV ya Dr. Bashiru, kukuonesha jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kwa sasa kimekaa kwa kipindi cha muda fulani pasipo kuwepo ama pasipokuwa na katibu mkuu mpaka hivi sasa tunavyopata kuona habari hizi za Bashiru ALLY kupendekezwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi, yaani CCM. Kupitia katika ukurasa wa muumini mkubwa wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan, hapa namzungumzia Kigogo 2014, yeye ametoa mtazamo wake ama mapendekezo yake kuhusiana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na mapendekezo yake yamekuja ikiwa ni baada ya yeye kusema ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinatarajia kutoa majina ya watu wanne na kisha ifanye pendekezo ya jina moja, naye awe katibu, nani awe katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi. Kwanza kabisa mapendekezo ya majina hayo ni Amos Makalla aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar na sasa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia William Lukuvi, lakini pia Albert Chalamila, lakini pia mkuu wa mkoa wa Mara ambaye anafahamika kwa jina la Saidi Mohamed Mtanda. Hayo ni majina ambayo Kigogo anasema ya kwamba yanapendekezwa na Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mtazamo wake yeye ama maoni yake binafsi alikuja kusema ya kwamba CCM tuwaambie tu ukweli kuwa hapa hakuna katibu mkuu, wote hawa ni wababaishaji, bora hata mumrudishe Dr. Bashiru. Kisha akaweka na emoji ya kucheka. Huyu ni Kigogo 2014, na baada ya hapo akamalizia na hashtag Kigogo Media Updates kama ambavyo unaona hapa kwenye picha hii yenye ujumbe huu, mtazamaji wangu. Haya yamekuwa ni maoni ya Kigogo 2014 na huu umekuwa mtazamo wake kufuatia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ama ni yupi ambaye anafaa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii ama hiki ambacho tumekusogezea wewe, ni yapi maoni yako? Unaweza ukashare na sisi kwenye upande wa comment. Lakini pia ni kuachie swali, je, unafikiria kwamba maoni ya Kigogo 2014 yanafaa na ni mazuri na Bashiru ALLY anaweza kurudishwa, ama ikitokea Bashiru ALLY akarudishwa katika kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, hii inaweza ikafaa? Hebu weka majibu ya swali hili hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.